Nishukuru sana serikali. Jamani, tuna miradi mingi. Kwanza hapa tu tukizungumzia hata sekondari yetu hapa, tuna fedha nyingi imekuja mheshimiwa. Sawa. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambayo inaletwa katika mkoa huu kutoka serikali kuu, lakini michango ya ndani na fedha nyingine kama hizi. Ndio maana niwaambie viongozi, tunatakiwa tutembee kifua mbele. Sasa hizi tumetoka Kawalio hapo, pesa zilizomwagwa pale za kutosha, shule iliyoko pale nzuri. Majuzi kati yale tulikuwa Kazima kule chini kule Kapalangao, shule ya hatari. Lakini nimetembelea kuna sehemu katika muda mfupi huu, kwa mfano kule Nsemulwa tumepewa milioni 600 na ushee kwa ajili ya shule yote ya sekondari. Milioni 600 na ushee shule yote ya sekondari Shanwi. Bilioni 4 shule ya kanda Kasokola. Ukienda pale ni kama kijiji. Pesa ni nyingi, na ndio maana sasa hivi tumekutana na changamoto ya wakandarasi, wazabuni. Mahitaji ni makubwa, kila hapo ananyang'anyana tofali, simenti, bati, kwamba maendeleo ni mchakato. Kwa hiyo kuna wakati inazalisha changamoto nyingine. Mimi nikikutana na changamoto kwamba wazabuni wanachanganyikiwa, wajui wafanyeje, materials zimeisha, maana yake hiyo pia ni fursa kwamba watu wengine wenye nafasi zenu ingieni kwenye sekta hiyo. Tumetoka hapa bwana kwenye shughuli yako ya bwawa la maji taka. Ile kitu ni maendeleo kwa mji mkubwa kama huu. Unapozalisha maji safi, yani unapopeleka maji safi utazalisha maji taka. Sasa maji taka yasipofanyiwa miundombinu inakuwa ni kero kwa wananchi pia. Kwa hiyo tuna mradi mkubwa, amesema wa bilioni na nusu hapo pale pembeni, na ule mradi utazalisha hata watu wengine kilimo cha umwagiliaji na vitu vingine vya namna hiyo, kwa sababu yale maji yakifika hatua ya mwisho yanatosha kwa shughuli kama za kumwagilia na kufanyaje.
Bilioni 1.5.
Na miji mikubwa huko duniani maji kama yale ndio yanatumika kumwagilia kwa ajili ya bustani za maua, na unakuta miji imependeza ni maji kama hayo.